Leo tunaenda kujifunza siri iliyopo katika muda. Ni siri gani ipo katika muda? Kabla hatujaendelea sana, tukamkabidhi Mungu ili kile ambacho amekikusudia tukipate katika ujumbe huu tukipate. Baba Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu tunapoenda kulisikia neno lako na ujumbe wako, tunapoenda kujifunza na kuendelea kupata maarifa mbalimbali kwa ajili ya kutusaidia katika maisha yetu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi. Tunaomba ukatuongoze na tukapate kujifunza siku ya leo, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Kwa jina la Yesu tumeomba, wote tuseme amen. Tunaenda kujifunza kuhusu siri iliyopo katika muda. Ni siri gani ipo katika muda? Mafanikio ya kila mtu yamefungamanishwa kwenye muda. Mafanikio yako yamefungamanishwa kwenye muda. Ndio maana Mungu alitoa zawadi ya muda kwa kila binadamu. Kitu ambacho Mungu amekitoa sawa sawa kwa watu wote ni muda. Kila mtu Mungu amempa muda. Kila siku ina masaa 24 na kila binadamu ambaye amepewa neema ya kuiona siku amepewa masaa 24. Jinsi unavyotumia masaa yako, jinsi unavyotumia muda wako ndio inaamua mafanikio yako. Jinsi unavyotumia muda wako ndio inaamua kile ambacho muda utakupatia, kile ambacho utakipata kwa muda fulani. Lakini Mungu amempa kila mtu zawadi ya muda. Namna gani unatumia muda, Mungu hajakupangia. Ni wewe ambaye Mungu amekupa neema, Mungu amekupa utashi, Mungu amekupa akili, ujue namna ya kutumia muda ambao Mungu amekupa. Hebu jaribu kutafakari, nini unafanya kila siku katika masaa yako 24? Ni kitu gani unafanya? Ni mambo gani unafanya katika masaa 24? Kwa sababu Mungu amekuzawadia masaa 24 akijua kabisa kuna namna utayatumia vizuri kwa ajili ya maisha yako, kuna namna utayatumia vizuri kwa ajili ya mafanikio yako, kuna namna utayatumia vizuri kwa ajili ya kusudi lako, kuna namna utayatumia vizuri kwa ajili ya maono yako. Ni nini unafanya katika hayo masaa 24 ambayo Mungu amekupa? Jinsi utakavyoweza kuya-optimize, jinsi ambavyo utaweza kuyatumia for the maximum for better, hayo masaa yako 24 ndivyo yatakao kuongezea uwezo mkubwa sana wa kufanikiwa. Jinsi ambavyo utaweza kuya-optimize, kwa sababu muda hautoshi. Muda hautoshi. Tukisema muda hautoshi, maana yake tuna mambo mengi zaidi ya kufanya kuliko hata muda tulionao. Lakini Mungu alituona masaa 24 kwa siku yanatutosha kabisa kufanya vitu vya msingi. Hivyo ukiweza kuutumia vizuri masaa 24, muda wako utakuwa na manufaa kwako. Kuna mtumishi mmoja, Apostle Joshua, aliwahi kusema time is a unit of destiny. Muda ni kipimio cha hatima yako, kwamba ukiweza kutumia muda wako vizuri utaweza kufikia hatima yako vizuri. Ukiweza kutumia muda wako vizuri utaweza kufikia na kuishi hatima yako vizuri, kwa sababu the unit of destiny is time. Destiny yako kipimio chake ni muda. Je, unafanya nini na muda ambao Mungu amekupa? Unafanya nini na sekunde ambao Mungu amekupa? Unafanya nini na dakika ambao Mungu amekupa? Unafanya nini na lisaa ambalo Mungu amekupa? Unafanya nini na siku ambayo Mungu amekupa? Kuweza kutimiza hatima yako ni lazima utumie muda wako vizuri. Mfano, Yesu alipokuwa hapa duniani alipewa assignment, alipewa kazi ya kufanya ya kuja kuhakikisha ametuokoa wanadamu. Na hiyo kazi, ukiona matukio ambayo Bwana Yesu ameyafanya ya miaka mitatu, wataalamu wa maandiko wanasema haitoshi kuandika mambo yote ambayo ameyafanya, ni mengi sana. Hata ambayo yamefanyika yameandikwa kwenye Biblia ni machache, aliyoyafanya ni mengi, lakini muda aliyofanya ni miaka mitatu tu. Kwa nini? Kwa sababu alijua siri ya kutumia muda wake vizuri. Kwa hiyo yeye siku yake anaitumia vizuri, lisaa lake anaitumia vizuri. Kwa ukijumlisha matukio ya miaka mitatu ni matukio mengi sana. Alijua siri ya muda, alijua siri ya muda, alijua siri ya muda. Je, unajua siri ya muda wako? Je, muda wako umeupa thamani kiasi gani? Je, muda wako unautunza kiasi gani? Kuna watu wameipa thamani fedha kuzidi muda, Lakini ukiupa thamani muda kuzidi fedha, muda utakupatia fedha. Thaminisha muda wako. Hebu jaribu kuanzia leo kuuthamini muda. Ukipotea muda, uone umepoteza kitu kikubwa sana. Inawezekana kabisa hujafikia mafanikio yako kiuchumi, hujafikia mafanikio yako kijamii, hujafikia mafanikio yako kiakili na eneo lolote la maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ya matumizi mabaya ya muda. Muda unaweza ukatumika vibaya au muda ukatumika vizuri. Muda uliotumika vibaya ni ule ambao umeutumia bila kuleta matokeo positive katika maisha yako, matokeo chanya katika maisha yako. Lakini muda uliotumika vizuri ni ule ambao umeleta matokeo chanya kwenye maisha yako. Ni kweli tukijitafakari, kuna mambo mengi tunafanya ya kupoteza muda. Unatumia muda wako kwenye kitu ambacho hakikuongezei chochote kwenye maisha yako. Unatumia muda wako kwenye kitu ambacho hakikuongezei chochote, haki-add value yoyote kwenye maisha yako. Mtu anayetumia muda wake vizuri ni yule ambaye anautumia muda kujiongeza thamani kwenye maisha yake. Muda unatakiwa ukuongeze thamani kwenye maisha yako, ukupe thamani kwenye maisha yako. Jinsi utavyotumia huwa unakuadd thamani kwenye maisha yako. Mfano, wewe ni kijana unatafuta ajira, umekaa nyumbani, sawa? Lakini kama umekaa nyumbani unaangalia movie masaa 10 kati ya masaa 24, lazima ujiulize hiyo movie inakuongezea nini wewe? Usipokuwa makini, kama uongezewi chochote, maana yake kwa miaka 3 utakuwa umepoteza masaa 10,080, ambayo ni sawasawa na siku 420, ambayo ni sawasawa na mwaka mmoja plus. Lazima uangalie kitu gani unafanya na muda wako, kwa sababu unachokifanya kinaweza kikakupotezea muda wako, na muda haurudi nyuma, muda unasonga mbele. Ingekuwa kuna uwezo wa kurudisha muda nyuma, kila mtu angetamani kufanya hivyo. Maana kuna watu wanaona kuna wakati nilipoteza muda, ningekuwa najua ningefanya hiki kitu mapema. Ndio maana leo Mungu ametupa neema ya kujifunza siri iliyopo katika muda, ili kuanzia leo tubadilike, tuanze kuuchukulia muda kwa mapana yake, tuanze kuuchukulia muda kwa umuhimu wake. Kuna msemo huwa wanasema time is money, kwamba muda ni mali, muda ni fedha. Huo msemo unajaribu tu kuthaminisha kwamba muda ni kitu muhimu sana ambacho unatakiwa ukizingatie kama ambavyo unazingatia pesa. Ukipoteza muda, umepoteza mali. Kuna rafiki yangu mmoja wa karibu anapenda kusema muda hausubiri mtu, muda haukusubiri. Jaribu kufanya kitu sahihi kwa wakati sahihi ulionao. Jaribu kufanya kitu sahihi kwa muda sahihi ulionao. Jaribu kutumia muda wako vizuri kwa wakati ulionao, kwa sababu muda haukusubiri. Efeso 5:16 anasema, basi angalieni sana mnavyoenenda, kama si watu wasio na hekima, bali walio na hekima, mkiukomboa wakati, redeeming the time because the days are evil. Mkikomboa wakati, mkikomboa muda, kwa sababu siku zimejaa uovu. Manake usipoweza kutumia muda vizuri, siku yako haitakuletea matokeo mazuri, siku yako haitakuletea mambo mazuri. Kwa sababu Biblia inasema hii ndio siku aliyoifanya Bwana, nami nitaishangilia na kuifurahia. Ile siku ambayo Mungu amekupa na ameifanya kwa ajili yako, swala la kuishangilia na kuifurahia imefungamanishwa na namna ambavyo utautumia muda wako, na namna ambavyo utautumia muda wako vizuri. Siku hii ameifanya Bwana, siku hii amenipatia Bwana, nitaifurahia na kuishangilia. Utaifurahiaje na kuishangilia? Pale ambapo utaweza kutumia muda wako vizuri kuongeza thamani kwenye maisha yako. Lakini lazima tujue kuukomboa wakati. Jinsi gani sasa tunaweza kutumia muda wetu vizuri? Jinsi gani unaweza kutumia muda wako vizuri? Ili uweze kujua kuthamini na kutumia muda wako vizuri, ni lazima uwe na maono. Watu ambao hawajui thamani ya muda ni wale ambao hawana maono. Watu ambao hawajui thamani ya muda ni wale ambao hawana malengo.
Watu ambao hawajui thamani ya muda ni wale ambao hawajui wanakoelekea. Ili uweze kuupa thamani muda ambao Mungu amekupa hapa duniani, uweze kuupa thamani siku ambayo Mungu amekupa hapa duniani, lazima ujue kitu gani unatakiwa kufanya hapa duniani. Lazima ujue kusudi ambao Mungu amekuumbia hapa duniani. Lazima uwe na maono ambayo unataka kuyafikia. Lazima uwe na malengo ambayo unataka kuyafikia. Hapo ndipo utaweza kuipa thamani siku yako, thamani lisaa lako, thamani sekunde yako. Lazima ujue kusudi la maisha yako, maono ya maisha yako, upange malengo kwenye maisha yako, ndipo utapoweza kuanza safari ya kuthamini muda wako. Biblia inasema pasipo maono watu huangamia, au pasipo maono watu huacha kujizuia. Maana yake usipokuwa na maono unaishi vyovyote, hata muda wako huwezi kuuthamini. Namba 2, jinsi gani unaweza kutumia muda wako vizuri? Thamini siku ambayo Mungu amekupa. Kama anavyosema, siku hii ndio alionipa Bwana, nami nitaishangilia na kuifurahia. Usipojua thamani ya siku, usipojua thamani ya siku, hautajua thamani ya wiki, hautajua thamani ya mwaka, mpaka mwisho wa siku unajikuta umepoteza muda. Kwa sababu siku inazaa wiki, inazaa miezi, inazaa mwaka. Usipoithaminisha siku yako, ukaitumia vizuri siku yako, maana yake huwezi kuona mwaka wako ukiwa vizuri. Ukitaka kuona mwaka wako una matokeo makubwa, inaanza na kuithamini siku yako na kuanza kuitumia siku yako vizuri. Kwa sababu usipoipa thamani siku, huwezi kuona thamani ya mwaka. Tumia masaa yako 24 vizuri, kwa sababu siku inaweza kukuzalia mambo makuu au siku inaweza kukuzalia mambo mabaya. Namba 3, lazima uikomboe siku yako mapema. Komboe siku yako kila asubuhi unapoamka, iombee siku yako. Kila asubuhi unavyoamka, ikomboe, isemeshe, iamlishe siku yako. Iamlishe mapambazuko ya siku yako. Mwambie Mungu, hii siku ninaikabidhi mikononi mwako. Ninaiamlisha hii siku itaninenea mema. Hii siku nitafanikiwa. Hii siku sitapoteza muda. Hii siku itaongeza thamani katika maisha yangu. Hii siku haitapotea bure, kwa sababu najua siku ikipotea, mwezi utapotea, mwaka utapotea. Sitaki kupoteza muda Bwana siku ya leo. Ninaikomboa siku hii katika jina la Yesu. Ninaikomboa siku hii katika jina la Yesu. Ombea siku yako, ikomboe siku yako, iamlishe siku yako, ikae vile ambavyo inastahili. Lazima uiombee siku yako asubuhi na mapema, sio katikati ya siku, hapana. Asubuhi na mapema unavyoamka, ombea siku yako. Katika kuithamini siku, namna gani naithamini siku? Namna gani naithamini siku? Vitu gani ambavyo vinaonyesha wewe unaithamini siku yako? Cha kwanza ndio hicho tumesema, ombea siku yako. Pili, weka vipaumbele katika hiyo siku. Priority. Weka vipaumbele. Andika mambo ambayo ni lazima ufanye siku hiyo. Ni mambo gani ambayo unatakiwa ufanye katika hiyo siku? Weka vipaumbele vya siku. Maana usipoweka vipaumbele utajikuta unafanya vitu ambavyo sio vya muhimu sana kama vya muhimu sana. Lakini lazima uweke leo vitu gani ambavyo ni vya muhimu, vitu gani ambavyo ni vya kuanza navyo kuvifanya, ni majukumu gani ambayo ni ya kwanza kuyafanya. Weka vipaumbele vyako. Na ni vizuri utakuwa smart ukiviandika kabisa. Leo to do list yako hiki na hiki, kutokana na umuhimu, kutokana na vipaumbele vyako. Weka vipaumbele vya kila siku, ili mwisho wa siku unaweza ukafanya tathmini kwamba kitu gani kwa leo umefanikiwa, kitu gani hujafanikiwa, kitu gani umefanya, kitu gani hujafanya, umefanya kwa kiasi gani, kwa kiwango gani. Namba 2, namna gani naithamini siku ambayo Mungu amenipa? Jiwekee malengo, jua kitu gani utatekeleza muda gani. Weka malengo ya siku. Umeshaweka vipaumbele, weka malengo. Unataka kufikia nini hiyo siku? Unataka kuachieve kitu gani hiyo siku? Unataka kufikia malengo gani hiyo siku katika eneo gani? Weka malengo ya siku. Weka malengo ya siku. Namba 3, namna gani ninathamini siku ambayo Mungu amenipa?
Jaribu kufanya mambo machache vizuri kuliko kufanya mambo mengi bila ubora. Jaribu kufanya mambo machache kwa ubora. Hata Mungu hakutaka kuumba hii dunia kwa siku moja. Aliumba hii dunia kwa siku 6. Kwa sababu ili uweze kufanya vitu vizuri, lazima utumie muda wako unaotosha katika hicho kitu. Kwa hiyo ni bora ufanye vitu vichache kwa uzuri kuliko ufanye vitu vingi bila ubora. Chagua vitu vizuri kwa hiyo siku, kwamba kitu gani ninaweza kufanya kwa uzuri. Nikifanya hiki kwa uzuri, hiki kingine nitakifanya kesho, hiki kingine nitakifanya baada ya muda fulani. Lakini watu wengi unajikuta wanatamani sasa hiyo siku afanye kila kitu. Hapana. Mungu mwenyewe hakutaka kutumia hiyo. Mungu ndo anayetufundisha namna ya kuishi, namna ya kufanya. Yeye ndo mfano wetu, na hakuna jipya chini ya jua. Kila kitu tunachokiona kipo katika maandiko. Tunajifunza kutoka katika maandiko. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa utaratibu. Aliona siku ya kwanza afanye hiki, siku ya pili aumbe hiki, siku ya tatu aumbe hiki. Na wewe pia fanya vitu vichache kwa ubora. Usijirundikie vitu vingi ukaharibu. Ukajikuta hiki umeacha, hiki umeacha, hiki umeacha, hiki umeacha. Unajikuta you are busy for nothing. Namna gani nathamini muda ambao Mungu amenipa? Jifunze kusema hapana kwa mambo yanayokupotezea muda. Kuna watu hawawezi kusema hapana. Jifunze kusema hapana kwenye kitu ambacho hakikuwa kwenye mpangilio wako. Unless otherwise, hicho kitu usipokifanya kiwe kina matokeo negative, ndio utalazimika. Lakini kama ni kitu ambacho si cha lazima na hakiko kwenye mpango wako, jifunze kusema hapana. Kama ni vitu vinakuja vya kupotezea muda, jifunze kusema hapana. Kuna vitu vingi huwa vinajileta vya kutupotezea muda na unajikuta tumepoteza muda kwa kutekwa na hivyo vitu na kuvutwa na hivyo vitu. Jifunze kusema hapana ili ustick, uwe focus katika kile ambacho unataka kujifanya. Namna gani unathamini muda wako? Jifunze kudelegate, kugawa majukumu. Hapa tunajifunza kwa mkwewe Musa. Pale Musa alipokuwa anafanya kazi peke yake, ukisoma Kutoka 18 utakutana na hicho kitu. Alikuwa anafanya majukumu peke yake. Mkwewe akasema, wewe utachoka. Hebu chukua watu waelekeze, wafundishe, na wale utaoona wana uwezo wape majukumu ya kufanya, ambao sio dhalimu, ambao hawapendi mapato ya udhalimu, ambao watafanya kile ambacho unatamani kufanya. Jaribu kudelegate majukumu. Kuna wale una majukumu mengi, huwezi kuyafanya peke yako. Kwa watu wengi wanapoteza muda kwa kutaka kufanya kila kitu wenyewe, wakiona kwamba kitakuwa bora. Lakini kuna majukumu ambayo unaweza ukawapa watu wengine, na kuna mengine ambayo huwezi kuwapa watu wengine, lazima ufanye mwenyewe. Kwa hiyo jifunze kudelegate. Hii siri ya delegation tunaijifunza kutoka katika mkwewe Musa, ndo alianza hii issue ya kudelegate, kwamba gawa majukumu kwa watu ambao unawaamini kwamba watafanya vizuri kama vile ambavyo ungefanya wewe, kwa sababu huwezi kufanya kila kitu. Hata uwe smart kiasi gani, huwezi kufanya kila kitu. Na ukilazimisha kufanya kila kitu utapoteza muda. Jambo lingine, namna gani unathamini muda ambao Mungu amekupa? Tunapomalizia, panga kesho kuanzia leo. Panga kesho kuanzia leo. Jaribu kabla hujaifikia kesho yako umeiandaa kuanzia leo. Jua kitu gani ambacho unafanya kuanzia leo cha kesho. Kutoka 9:5 anasema, naye Bwana akaweka muda, akasema kesho Bwana atalifanya jambo hili. Mungu mwenyewe ni Mungu anayepanga jambo atalolifanya kuanzia leo. Jambo la kesho analipanga kuanzia leo. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Tuingie kesho yetu ndo tunaanza kupanga mambo yetu. Ndio maana tunajikuta siku imepotea kwa sababu hatukupanga nini tufanye hiyo siku, namna gani tuiendee hiyo siku. Lakini Mungu anasema anaipanga kesho kuanzia leo. Na wewe anza kuipanga kesho yako kuanzia leo. Jua kesho utafanya nini. Usiamke tu ndio unaanza kupata vya kufanya. Utajikuta umepoteza muda na hujatumia masaa ambayo Mungu amekupa, masaa 24 vizuri, kwa sababu Mungu anataka tumpe kitu kizuri katika masaa 24. Tunatamani au masaa 24 yakakuzalie vitu vilivyo vizuri. Masaa 24 yaka add value katika maisha yako. Mwambie Mungu kila siku unapoimaliza siku, mwambie Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, kwa hivi ambavyo nimevifanya siku ya leo. Ninaamini kesho nitafanya zaidi na zaidi. Hakikisha Kila kitu unachokifanya katika siku kimeadi thamani ya maisha yako. Kimeadi thamani ya maisha yako. Mambo gani utajifunza hiyo siku? Maarifa gani umeyafanya hiyo siku? Kiwango gani cha uchumi umeongezeka hiyo siku? Kiwango gani cha kiroho umeongezeka hiyo siku? Lazima siku hiyo iwe na impact katika maisha yako, kuanzia kiroho hata kimaisha. Usiache masaa 24 yakapotea hivi hivi, kwa sababu hayo ndiyo ambayo yanaamua maisha yako. Na kikubwa katika hayo masaa 24, usisahau kumpa Mungu muda wake. Mungu anasema tutoe sehemu ya 10. Hata haya masaa ambayo ametupa masaa 24, mpe Mungu sehemu yake. Usiache sehemu ya Mungu katika masaa 24. Mpe Mungu sehemu yake. Mpe Mungu sehemu yake. Mungu, muda huu, masaa haya, huu ni muda wako Mungu, mimi na wewe. Kuna watu wanaheshimu muda vizuri na Mungu wao na miungu yao. Hivyo na wewe na Mungu wako, mpe muda Mungu wako. Ndio maana unaona watu wanafanikiwa kwenye biashara, wanafanikiwa kwenye nini? Kwa nini? Kwa sababu miungu yao wameipa muda, wanaheshimu muda. Kwa hiyo mimi nawe lazima tujue kumpa Mungu muda kila siku. Masaa 24, jiulize, Mungu umempa muda gani? Apart from yote ambayo unafanya, lakini lazima uweke muda wa Mungu hapo. Ukimwacha Mungu kwenye masaa 24, hata ufanye vyote nilivyokuambia hapa, huwezi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajamweka kwenye masaa yako. Lazima umweke Mungu kwenye masaa yako. Ndio maana Yesu aliwauliza wanafunzi wake, mmeshindwa kukesha nami hata lisali moja tu. Mungu anakuuliza, hujanipa kwenye masaa yako 24 hata lisali moja tu. Mpe Mungu muda, naye atakushangaza. Kama anavyosema kwamba tukimtanguliza yeye, naye anafanya mambo yote. Mathayo 6:33. Basi tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Katika masaa ambayo Mungu amekupa, mpe Mungu muda wake, na hayo mengine unayoyatafuta katika masaa ambayo unafanya, mapambano ya maisha ambayo unafanya, mikiki ya maisha ambayo unafanya, kila shughuli ambazo unafanya, Mungu atazibariki. Kwa nini? Kwa sababu umempa Mungu muda wake, umempa Mungu nafasi katika masaa yako 24. Isipite siku hujampa Mungu nafasi. Isipite siku hujamwabudu Mungu, hujamsifu Mungu, hujamshukuru Mungu, hujawa na muda binafsi wa Mungu wa kuongea naye. Kwa sababu ukitenga muda katika masaa yako 24, Mungu ataenda kukuinua. Hii ndo siri iliyopo katika muda. Ukifuata hii siri kwa neema ya Mungu, ninaona maisha yako hayatabaki kama ya kawaida. Unapomaliza mwaka, Mungu atakuwa nawe katika jina la Yesu. Mungu akubariki na Mungu alibariki neno lake.